Wakaweka na jiwe, wakajua ya kwamba sasa tayari tumeimaliza, lakini kumbe hapana. Hivyo ndivyo aliendelea kuchochea Injili. Alipofika kuzimu, akanyang'anya shetani mamlaka yote na funguo zote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuchangamka, sio wakati mzima kwako. Neno la Mungu ni habari inayoleta matumaini.
Kile ambacho ninachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yoyote ile ambayo naifanya, aidha ni biashara ya kufanya kitu fulani, hiyo hiyo pia biashara hiyo hiyo namweka Bwana humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe ndio anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alipambana.